Kwa majina naitwa Yahaya Omari Mgeni, rais wa Shirikisho la Mchezo wa Karate Tanzania. Haya ni mashindano ambayo yameandaliwa kwa lengo la kuwashirikisha wachezaji wa karate wa mkoa wa Dar es Salaam, na wako hapa kwa ajili ya mashindano ya kata na kumite, lakini pia kuna mashindano ambayo bado yako katika uandaaji. Ni mashindano ya kusherekea muungano ambayo yatafanyika Zanzibar mwezi wa 4. Kutokana na mashindano haya tunategemea kuchagua baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kushiriki katika mashindano hayo wakiwa watoto wadogo, wa rika ya kati, wa kike na wa kiume. Haya ndiyo madhumuni haswa ya mashindano yetu ya leo. Mashindano ya mwezi wa 6 na mwezi wa 12 ni mashindano makubwa yanayoandaliwa na Shirikisho la Mchezo wa Karate na hushirikisha wachezaji wa mikoa yote ya Tanzania pia Zanzibar, na lengo kuu ni katika hao kuchagua wachezaji ambao wanaweza kuongezwa katika timu ya taifa, lakini pia kuwaweka wachezaji wa timu ya taifa katika utayari wa kushiriki mashindano yote ambayo tunaweza kupata mwaliko nje ya nchi.
Sawa, na wito kwa wachezaji ni upi?
Mwitikio na kwanza wa wachezaji ni mzuri, lakini pia wito wangu ni mikoa yote kwa zoni zetu za kikarate, kwa maana ya nyanda za juu kusini, nyanda za kaskazini na nyanda za magharibi na Tanzania ya kati, wajitahidi kupanga mashindano kama haya kwa ajili ya wachezaji kuwa hai wakati wote, kama ambavyo upande huu wa pwani yameandaliwa mashindano haya, pia na mikoa ya nyanda nyingine yaandaliwe. Huu ndio wito wangu kwa makarateka wote.
Sawa sawa, na wadau wa mchezo wa karate na serikali kwa ujumla.
Osos. Kwa ujumla kwamba serikali iko pamoja na sisi katika kuendeleza mchezo wa karate, na haswa baraza letu la michezo la Tanzania BMT limekuwa ni mkono wetu wa kulia kwa kweli katika kuhakikisha kila tunachokihitaji katika upande wa karate kinakwenda sawa sawa. Ama kwa wadau wengine ni kutuunga mkono pale tu tunapokuwa tunahitaji msaada kwao, wawe karibu na sisi. Osos.
Kwa jina naitwa Kasim Rashid Huru, ni mchezaji wa karate Tanzania na mchezaji miongoni mwa wachezaji katika klabu ya Constitution Karate kutoka Gongo la Mboto. Mashindano ya leo yalikuwa mazuri, tumefurahi, tumejifunza namna mashindano yalivyo na tunajiandaa kwa ajili ya mashindano mbeleni yanayokuja. Na pia vile mashindano ya leo yameleta fursa nyingi wachezaji kupata zawadi kwa mfano wa hela taslimu, mshindi wa kwanza, pili na tatu. Kwa hiyo ni mazuri na tunaomba shirikisho lizingatie hili swala la karate.
Yes, wachezaji waambia nini?
Wachezaji cha kuambia, tunajua tunaingia katika mfungo wa Ramadhani kwa Waislamu. Tuna cha kuwaomba wachezaji wenzangu, Ramadhani tusilale, tukae fit, tufanye mazoezi japo kwa muda, tukipata siku mbili tatu tukutane tufanye mazoezi, mwili kae sawa. Tukilala na tutalala pia, hata tekniki zitalala.